Kuna vitabu vitatu katika Biblia vinavyojulikana kama vitabu vya hekima: Mithali, Mhubiri na Ayubu. Cha kwanza, Mithali, kilituonyesha kuwa Mungu ni mwenye hekima na haki.
Ndiyo, tulijifunza kuwa Mungu ameweka utaratibu katika uumbaji wa ulimwengu ili kuwe na usawa. Wenye haki hupewa tuzo, waovu huadhibiwa. Hii inamaanisha unapata unachostahili.
Kisha tunamkuta Mhubiri anayetambua kuwa watu hawapati wanachostahili kila wakati.
Ndiyo, alisema kuwa ulimwengu haui na usawa kila wakati, kuwa maisha hayatabiriki na ni vigumu kuyaelewa, kama vile moshi tu.
Na hii inakufanya uwaze, je, Mungu ni mwenye hekima na haki?
Kabisa. Hivyo, hilo ndilo swali linalochunguzwa katika kitabu cha mwisho cha hekima, Ayubu.
Sawa, hebu tuanze.
Kitabu cha Ayubu kinaanza kwa simulizi ya ajabu inayotokea juu mbinguni, kunakofafanuliwa kuwa ni kama makao makuu ya kiungu. Mungu yuko pale na viumbe wa kimalaika waitwao wana wa Mungu, na wote wako pale kutekeleza majukumu yao.
Na Mungu anamsifia mtumishi wake mwanadamu aitwaye Ayubu, akionyesha jinsi alivyo mwenye haki na mwema.
Na kisha mmoja wa viumbe hawa wa kimalaika anakaribia. Anaitwa katika Kiebrania Shetani.
Shetani, je, huyu ni nani?
Neno hili kimsingi ni jina linalomaanisha mwenye kupinga. Kati ya kundi hili lote, yeye ndiye anayeuliza swali kuhusu namna Mungu anavyoendesha ulimwengu. Na anapendekeza hoja kuwa huenda Ayubu hampendi Mungu, kwamba Ayubu ni mtu mwema tu kwa sababu Mungu humpa tuzo. Ikiwa Mungu angeondoa vitu vizuri vyote alivyompa, basi tungeona makucha ya Ayubu.
Kwa hivyo, anafikiria kuwa Ayubu anacheza tu na mfumo wa Mungu ili ajinufaishe.
Hiyo ni kweli kabisa. Labda anatii ili tu apate anachotaka.
Hivyo, Mungu anakubaliana na pendekezo hilo na kumruhusu Shetani asababishe mateso kwa Ayubu.
Ayubu anapoteza watu wote anaowapenda pamoja na mali yake yote. Inasikitisha sana. Na kumbuka, hana kosa lolote. Mungu mwenyewe alisema hivyo.
Jambo la kustaajabisha ni kwamba miongoni mwa mateso haya yote, Ayubu bado anamsifu Mungu.
Angalau katika sura ya kwanza na ya pili. Lakini katika sura ya tatu tunakutana na hisia zake halisi. Anatamka shairi hili linalofichua kusikitika kwake. Ni laana ndefu na ya kina kuhusu siku aliyozaliwa.
Baada ya hili, baadhi ya marafiki wa Ayubu wakaja kumtembelea ili kumsaidia, na wote wakasema, Ayubu, lazima kuna jambo fulani baya sana ulilolifanya ili kustahili hili. Kwani tunafahamu kuwa Mungu ni mwenye haki na tunajua ulimwengu huamrishwa na haki ya Mungu. Hivyo lazima utakuwa unapata unachostahili.
Na kwa sura 34 zinazofuata, Ayubu na marafiki wake wanajibishana katika mashairi ya kina sana ya Kiebrania. Marafiki wake wanaendelea kukisia sababu ya Mungu kutuma mateso kama hayo, na hata wanaanza kutayarisha orodha ya dhambi wanazohisi lazima Ayubu alikuwa amezitenda. Lakini baada ya kila lawama, Ayubu alijitetea kuwa hana hatia.
Na Ayubu hana hatia.
Hana hatia, pia hisia zake zinayumbayumba sana. Wakati mwingine ana ujasiri sana kuwa Mungu bado ni mwenye hekima na haki.
Ndiyo, na katika nyakati zingine ana wasiwasi na wema wa Mungu.
Hata baadaye anamshutumu Mungu na tuhuma za kutokujali, kutokuwa mwenye haki na kuwa fisadi. Hivyo kufikia mwisho wa mazungumzo, Ayubu anamtaka Mungu aje kujitetea mwenyewe, na Mungu anafanya hivyo. Anakuja kwa njia ya wingu la dhoruba kuu.
Sasa Mungu hampi Ayubu jibu la moja kwa moja. Hamwambii Ayubu kuhusu mazungumzo yake na Shetani.
Naam, anafanya jambo lililo tofauti. Anampeleka Ayubu kwenye ziara pepe ya ulimwenguni. Anamwonyesha Ayubu jinsi ulimwengu ulivyo mkubwa na kumuuliza ikiwa hata anaweza kuuendesha au kuuelewa hata kwa siku moja. Anamwonyesha Ayubu jinsi ulimwengu ulivyo na vitu vingi, vitu ambavyo huenda tukaviona kila siku, lakini hakika hatuvielewi hata kidogo. Lakini Mungu anavielewa, anavielewa vyote kwa kina. Huzingatia uzuri na shughuli za uendeshaji za ulimwengu katika njia ambazo hata hatujaziwaza na katika maeneo ambayo hatutawahi kuyaona.
Kisha kuhitimisha, Mungu anamwonyesha Ayubu wanyama wawili wa ajabu na kutamba juu ya ukuu wao.
Ndiyo, ni wanyama hatari, yani wanaweza kukuua bila hata kufikiria. Na Mungu anasema kuwa sio waovu, tena wao ni sehemu ya ulimwengu wake mwema.
Kwa hiyo ndio hivyo, huo ndio utetezi kamili wa Mungu. Yaani ni jambo la ajabu sana. Hii yote ilikuwa inamaanisha nini?
Inaonekana kuwa hivi, kutokana na mtazamo wa Ayubu, Mungu anaonekana kutokuwa na haki. Lakini mtazamo wa Mungu ni mkubwa zaidi. Anapofanya uamuzi, huwa anaingiliana na kuhusiana na uumbaji mzima. Na hii Ndiyo Mungu huita hekima yake.
Hivyo Ayubu kumwambia Mungu ajitetee ni jambo la kipuuzi.
Asingeweza kuelewa aina hii ya ukuu hata kama angependa kuelewa.
Hivyo hii inatuacha wapi sasa?
Naam, inamwacha Ayubu katika mahali pa unyenyekevu. Hakuelewa ni kwa nini aliteseka na bado anaweza kuishi kwa amani akimcha Mungu.
Lakini kitabu hiki hakiishii hapo, kwa sababu baada ya hili Mungu anarejesha maradufu kila kitu Ayubu alichopoteza. Na hii tena inashangaza. Je, hii ni tuzo? Je, Mungu anajaribu kusema hongera Ayubu, umefaulu mtihani huu?
Hapana. Kitabu chote kimeonyesha hoja kuwa Ayubu kupoteza kila kitu haikuwa adhabu, na kwa hivyo kupata vitu hivi tena haikuwa tuzo.
Hivyo ni kwa nini anavipata tena?
Inaonekana Mungu kwa hekima yake aliamua kumpa Ayubu zawadi. Hatujui ni kwa nini, lakini tunachojua ni kuwa Ayubu sasa ni aina ya mtu ambaye bila kujali yatakayomkuta, mema au mabaya, anaweza kuiamini hekima ya Mungu.
Na hicho ndicho kitabu cha Ayubu na mwisho wa mfululizo wetu wa masomo ya hekima.
Vitabu hivi vya hekima vya kibibilia ni vizuri sana. Kila kimoja kinatoa mtazamo wa kipekee kuhusu maisha mazuri, na unahitaji kuvisikia vyote pamoja unapojifunza kuishi kwa hekima katika kumcha Mungu.